Kisiwa cha Mafia ni kisiwa kilichopo Tanzania bara. Kisiwa hicho kina vivutio vingi vinavyopelekea kukitangaza kisiwa hicho ndani na nje ya Tanzania. Miongoni mwa vivutio vinavyokitangaza kisiwa cha Mafia ni samaki aina ya papapotwe na magofu mengi yaliyopo kisiwa cha Juani na kisiwa cha Chole. Lakini leo sitaenda huko kote na nitajaribu kujikita zaidi katika kuangazia kwa ufupi jinsi ya wakazi wa Mafia wanavyoishi katika jamii, hasa katika ndoa, juu ya suala zima la kusaidiana majukumu ya kazi za nyumbani ili kuendesha maisha yao ya kila siku. Haswa TV tumezungumza na baadhi ya kina mama na kina baba, nao wametueleza jinsi wanavyoishi katika maisha yao, hasa katika mgawanyo wa majukumu ya kila siku. Wameonyesha kazi za nyumbani ni asilimia kubwa wafanyao ni wanawake, yaani mara tu baada ya kuamka asubuhi, wanawake wa Mafia wanalazimika kwenda kisimani kwa ajili ya kuchota maji, kuwapikia chai watoto, kuandaa waende shuleni, hata pia kumwandaa mumewe ili aende katika kazi zake za kila siku, ikiwa uvuvi ndio kazi mama ama kazi kubwa inayofanywa na wanaume wengi wa kisiwa cha Mafia. Hali hii inapelekea kila kizazi kurisishana na kuwa kawaida ambayo inawaumiza wanawake wengi wa Mafia. Hapa tumsikilize Mwanaimani Abdallah, mkazi wa kijiji cha Marimbani. Yeye ametuambia kuwa wazazi wa Mafia wenyewe wanachangia hilo kutokana na malezi ya watoto wao tangu wakiwa wadogo, kuwabagua katika kazi za nyumbani watoto wa kiume na wa kike. Ndio kunaonekana watoto wa kike ndio wafanyaji wa kazi zote hizo za nyumbani, lakini pia hata pale wanapomfunda mwari katika maandalizi ya ndoa humpa mafunzo ya yeye kuwa ndiye anayestahili kufanya kazi zote za nyumbani na si kusaidiwa na mumewe.
Kwa hiyo na sisi kwanza tubadilishe mfumo wa malezi. Hapo ndipo kwenye nini kifanyike, kuwalea kati ya mtoto wa kike na wa kiume, tufanye wale wasaidiane kazi nyumbani. Mambo wewe ukae nao, unaanza kumhesabia zile kazi, ufue, utandike zile. Mwanamume haambiwi zile.
Ndio maana kakwambia sema natibu siku ile pale.
Unamfunda mtukuze mume, lakini humwambii mume amtukuze mke, kwa sababu kazi nyingine mkisaidiana ndani mapenzi. Hivi mimi nishakaa mume wangu tunafua, hajui yule kama kuna mapenzi. Mimi nafua na yeye anafua, jibu hakuna mahaba ndani yake. Ni mahaba anakaa na bibi anaenda kafagio. Na ni mahaba ndani yake kusaidiana kazi.
Lakini mmoja ya wanawake wa kijiji cha Mlongo kisiwani Mafia ameeleza ya kuwa kuishi pamoja baina ya mke na mume kila siku, yaani ukiamka yupo, ukilala yupo, tumefahamiana hapa, ni moja kati ya sababu inayopelekea mwanaume kuchoka kumsaidia mwandani wake kazi za nyumbani kila siku.
Basi na mume nayo inakuwa ni vile vile. Mume si upo naye siku zote, lazima kuna kazi fulani atakusaidia, ataenda, mwisho atafanyaje? Anachoka.
Hapo umeniona.
Lakini itakuja tofauti na mimi ambaye mume wangu anakaa nyumbani labda wiki moja, anatoka miezi miwili mitatu.
Umeona?
Ina maana kila anapokuja mimi ninakuwa na hamu na yeye na yeye ana hamu na mimi. Shughuli atafanya, akifanya muda wa wiki si anaondoka.
Kwanza mimi nataka nimuulize Salimu.
Sababu hiyo.
Sasa yule ndo kama atakusaidia, yule ndo anayekuonea huruma.
Yepi?
Yule mwanaume anayekaa naye kila siku ndio atakuonea huruma, lakini atatoka mtu alokaa wapi sijui huko kaenda kukaa mwezi, akija pesa
Basi huyo hakupendi shoga yangu.
Nyote mnapendwa.
ana hamu tu na wewe, hamu ikiisha. Hamu ikiisha ndio anakuwa hana hamu na wewe.
Tabia hazilingani tu.
Hata watoto wako unavyowalea tofauti. Mwanao unayekaa naye mwenyewe na mwanao anaelelewa huko, akija hapa mapenzi yanazidi wapi?
Malezi tu. Yaani twendeni mbele turudi nyuma kama mnalosema hiyo.
Si hayo tu, hata hivyo pia wengine wameeleza maneno ya majirani pia yanasababisha waume zao kutowasaidia kazi za nyumbani kwa kuambia maneno kama eti ameshapewa limbwata huyo au ameshanyweshwa maji ya gaguo. Si maneno mazuri, lakini pia si maneno yangu. Hayo ni maneno ya wakazi wa kijiji cha Mlongo, kata Miburani, kisiwani Mafia, kama wanavyozungumza.
Sio kushurutisha labda nimeenda kwa mganga wala kwa nini. Aka tumeenda safari, tumeenda shamba wote, tukirudi huyo anakuna nazi, wanapika, wanafanyaje, mnasaidiana ndani. Lakini maneno ya vishawishi vya nje hata hivi kakata mkono. Hata kama maji ndani hakuna, mnaiari nani mkae hivyo hivyo. Hachoti maji, hafanyi kazi yoyote. Samaki umeondoka, kama mfano umeondoka saa shughulini, ukirudi utamkuta pale pale katungika.
Kuna msemo usemao lisemwalo lipo na kama halipo laja, lakini pia Mswahili ana lile. Sio wanaume wote wa kisiwa cha Mafia hawawasaidii kazi za nyumbani wake zao. Wengine mambo kwao mazuri, wanawasaidia kazi zote za nyumbani wake zao na kupelekea kila siku kwao kuwa sikukuu, na wengine kubaki na wivu tu.
Na tuangalie maneno ya mashuhuda kama wanavyoeleza.
Saidie kwanza zile kazi afu uone raha usiku. Atakusaidia tu vizuri. Kwa mimi mazingira yangu nashukuru Mungu, kama hayupo mume wangu kweli, lakini kama hayupo nashukuru, ananisaidia, nafagia. Ananisaidia kazi nyingi nashukuru. Kwa hiyo hata nikiambiwa kugeuka sicheleweshi.
Kopo pale kauona pale nazini pale anaokota anakuja nao nyumbani. Chapati mwanamke anakanda, mwanamume anakwenda nazo kule dukani, anaenda nazo kuziweka kwenda nini kuuza. Kwa msaada kwa kwetu kule, sijui kwa huku kwa wenzetu, lakini kwa sisi kwa Utende, kwa misaada hiyo tunayo. Binafsi mimi mwenyewe kwangu. Kwangu nashukuru. Hivi niondoka hapa vikalimati vishawekwa hivi, tutaenda kaone mabenchi tayari kashapanga.
Mpaka unaonea wivu. Anafua, anaosha nguo za mtoto, akiumwa tu kaka jikoni mwanamume. Na huyo mmoja sio huyo mmoja sio kwa kusumuliwa na mke mmoja. Zaidi yake watatu.
Ndivyo
Staili yake. Ina maana yule mtu ni staili, sio kama mapenzi, kazidishwa utamu, ni staili yake.
Tunaishia hapa kwa leo, si mwisho, bali tutaendelea tena na tena kufahamishana zaidi. Kumbuka, waliotuwezesha kufanya haya yote ni shirika la Action Aid Kanda Mafia, na ni busara pia kuwaambia asanteni kwa ushirikiano wenu, mtuwezeshe hapa na pengine, na asanteni wote mlioangalia ama mliofuatilia haya yote. Kama bado haujasubscribe, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka Haswa TV. Kumbuka, msimulizi wa haya yote na mwandaaji ni mimi Hadija Waziri. Asanteni.